Nikukaribishe msikilizaji na mfuatiliaji wa Hazina ya Simulizi katika sehemu ya tano ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Sehemu ya nne tumeishia pale ambapo Aidan yupo Mlimani City pamoja na binti wa rais Diana, Salimaya na Angel akiwa yeye amekaribishwa kwa ajili ya mazungumzo zaidi na Diana. Ni kipi ambacho kinafata? Endelea kufuatilia simulizi hii katika sehemu hii ya tano. Samahani dada zangu, nahitaji kuondoka. Baada ya kimya akaamua kufunguka na kudai kuondoka. Nawe Aidan, mbona haraka namna hiyo? Salimaya akadakia. Yaani huku sikuwezi kabisa. Hivi watanionaje mimi hawa watu? Usijali, Aidan akazungumza kwa sauti ya chini. Usijali kabisa, tunaondoka sasa hivi Aidan, Diana akasema, kisha akanyanyua glasi ya bia na kuiweka mdomoni. Akavuta fundo moja na kuweka glasi chini, kisha akasema, naomba tukacheze Aidan, please. Pana, siwezi kucheza. Sintakuwa na kudhalilisha, najidhalilisha mimi, Aidan akasema huku anavuta shati lake lililo kubwa. Usiseme hivyo Aidan, nakupenda, tafadhali. Nataka kucheza na wewe tafadhali. Diana akatamka maneno hayo kwa hisia kali, akainuka na kumshika mkono Aidan. Taratibu akaanza kumuinua Aidan, akamtazama mlinzi wake, lakini bado alikuwa katika usiriazi wa aina yake. Hatimaye Aidan akavutika na kujitosa katika ukumbi wa kucheza. Jukwani alipopanda msanii wa kike maarufu anayeitwa Lina na wimbo wake wa Lonely ambao ulikuwa ukipigwa kwa upole na kuwaburudisha watazamaji na wachezaji. Kila mmoja wakati huo alikuwa na mtu wake, huku taa za rangi zikichukua nafasi yake katika kuupamba ukumbi huo. Aidan na Diana wakaanza kucheza, japokuwa Aidan aliogopa kumshika, ila mara kadhaa alilazimishwa na Diana kumshika sehemu anayotaka. Aidan, naomba unishike kiuno jamani, kila ukinishika huwa najawa na msisimko wa ajabu. Nishike tucheze dia, Diana akanena kwa hisia huku akiuvuta mkono wa Aidan na kuweka kiunoni. Majaribu haya. Yaani ukisikia mtoto wa kigogo na uwawa leo na rais basi leo, Aidan akajisemea huku akicheza taratibu ili kumridhisha Diana. Nikuulize kitu Aidan, Diana akasema na kumfanya Aidan aridhie. Unanipenda kweli au? Swali hilo likatamkwa na Diana huku akimshika kidevu kwa kiganja chake laini mithili ya mtoto mchanga. Unasemaje? Unanipenda? Kivipi yani? Ah jamani, kwani tulizungumza nini jana kule ufukweni? Ah, nimekumbuka. Yaani ina maana unamaanisha kweli unanipenda? Akauliza Aidan. Ya, nathibitisha leo kwamba nakupenda. Naomba unielewe. Hebu jiulize, nimekataa wangapi mpaka nimekuona wewe Aidan? Laiti kama ningelimpenda mtu mwingine, nisingethubutu kukuona hata machoni mwangu. Tazama, nimetoroka nyumbani kwa ajili yako. Unataka kama kupigwa nipigwe bure bila hata kuonja joto lako Aidan. Diana akazungumza kwa hisia kali mno. Maneno hayo yakaanza kuutawala ubongo wa Aidan. Taratibu akajikuta akimtazama tu Diana huku akitabasamu. Diana, nakupenda pia, ila naogopa juu ya baba yako. Kama akijua, si atabomoa mtaa wetu kweli? Aidan akauliza swali lililomchekesha Diana. Akacheka kwa sauti kisha akasema, hawezi fanya hivyo Aidan. Hebu nipe mdomo wako bwana. Diana akazungumza na Aidan huku wakiendelea kucheza. Sauti ya kicheko cha Diana ikamshtua sana Bosco. Hatua tatu kutoka alipo, alitambua vyema sauti ya kicheko, kilio na hata kikohozi cha Diana, kipenzi chake ambacho kilikuwa kinamliwaza kila siku. Ni zamani sana tangia asikia sauti yake. Akaacha kucheza na msichana mmoja, kisha akaanza kutafuta wapi ilipo sauti ya Diana. Kichwani pombe zilikuwa zimemjaa mno, lakini hakika hakuacha kusahau sauti ya mpenzi wake. Alipotazama huku na huko, akasikia tena kicheko, na safari hii akakutana sura ya Diana ikiwa na jamaa ambaye hamfahamu tena katika mchezo wa kuchezeana ndimi zao. Bosco hakuamini mara ya kwanza, akadhani kama anaota. Akapikicha macho yake na kutikisa kichwa, akatazama tena, lakini bado picha ya Diana ikawa inajichora kwenye macho yake. Hasira zikaanza kumwenda taratibu, na hapo ndipo alipobaini kuwa alikuwa na bastola yake kiunoni.
Akaitazama na kuiweka sawa na kuanza kupiga hatua ndefu kuelekea pale alipo Diana na Aidan. Alipofika hakuwa na haja ya kuuliza, akamshika Aidan shati na kulikunja kisawasawa, akamwangusha chini na kuanza kumtupia ngumi kadhaa za usoni. No Bosco, unampigia nini mkaka wa watu? Kwani si nilikuambia sikupendi, mbona unakuwa hivyo? Diana akaanza kupiga kelele, lakini Bosco hakujali hayo. Watu wakaanza kujaa na kuwaachanisha Bosco na Aidan. Haikuwa rahisi kabisa kwa wawili hao kuachana, kwani Bosco alikuwa na nguvu za ajabu kwa muda huo. Japokuwa alilewa sana, mlinzi wa Diana akamshika mkono Diana na kumvutia mpaka nje, akamfungia ndani ya gari na kuiwasha. Staki, staki, staki. Unanipeleka wapi? Nishushe Jimmy. Nakuambia nishushe nirudi. Diana akapiga kelele kwa wingi huku akilia machozi, lakini mlinzi huyo hakutilia manani kilio cha Diana, japokuwa anakumbana na ngumi pamoja na vibao vya nguvu kutoka kwa Diana, lakini hakujali hata kidogo. Nitahakikisha unafukuzwa kazi, nakwambia Jimmy. Geuza gari nimesema. Diana akafoka kwa hasira, lakini wahenga wanasema kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Nyuma mzozo ukawa mkubwa mpaka dakika hiyo Aidan alikwisha loa damu kutokana na kupigwa na chupa na rafiki wa Bosco. Tamasha lile likawa vurugu kabisa. Aidan akabahatika kuona mpenyo, akachomoka kwa kasi na kumsukuma mlinzi wa mlangoni aliyejaribu kumzuia. Akaanguka pembeni na Aidan akatoka mpaka nje. Akapanda taksi haraka na kueleza wapi apelekwe. Ni jambo la kushangaza baada ya Aidan kumwona Bosco akiwa na bastola mkononi akikimbia na kuanguka kutokana na pombe alizopakia kichwani mwake. Akaanza kulikimbiza gari hilo, na baada ya kuona linamwacha kwa umbali mkubwa, akaenda sehemu ambayo wanapaki pikipiki, akamwambia dereva aifuate gari hiyo haraka iwezekanavyo. Watu wengi waliokuwa kwenye lile tamasha wakaachwa wakiwa mshangao mkubwa, kwani ni ghafla sana kwa tukio kama lile kutokea. Askari waliokuwa wanasimamia ulinzi wakapakia kwenye gari zao na wao wakaanza kuunga ule msafara usio rasmi, huku akila kiapo kuwa endapo watawakamata watalipa pesa zote zilizogharamikiwa katika tamasha lile. Ongeza mwendo kaka, vipi? Mwendo wa dereva wa taksi hiyo aliyopanda Aidan akahimizwa vikali na kumfanya aongeze mwendo kasi wa gari mpaka wanafika Ubungo, ndipo pikipiki moja ikawapita kwa kasi mbele. Hapo Aidan ndipo alipoiona sura ya jamaa aliyemsulubu akiwa amekamata bastola. Hofu ikamtanda na sasa haja ndogo taratibu ikawa inabisha hodi kufuli la Aidan. Kwa kweli alijihisi kama mtoto. Kitendo cha haja ndogo kumtoka kikamfanya awe hofu zaidi. Wakati wanaishangaa pikipiki hiyo, mara gari mbili za polisi zikapita kwa kasi na kuzuia mbele. Gari zote zikasimama na kuwafanya watu wachuke na kutazama nini kinachoendelea mbele yao. Aidan akashuka haraka na kuanza kutambaa chini mpaka alipofanikiwa kufika upande wa pili bila ya askari kuona kitu chochote. Akaanza kukimbia kwa nguvu huku akipita nje kabisa ya barabara mpaka anafika Manzese Tip Top. Ikahitimu saa 6:30 usiku. Akaongeza kasi ya mwendo japokuwa alivujwa na damu nyingi, lakini hakuwa na njia nyingine zaidi ya kujikaza mpaka anakuja kufika Madoto. Akawa hoi mno, akaanza kutembea na kufika chumbani kwake. Akachukua maji na kuanza kuoga. Ndipo alipobaini kuwa alikuwa ameumizwa sehemu ndogo na Bosco. Kwa nini mimi lakini? Nishajua kuwa itakuja kuwa hivi. Lakini Diana mbishi. Sasa nataka kufa jamani. Ah, Aidan akajisemea huku akiwa amejilaza chali, mapigo ya moyo yakimtulia taratibu. Tuelekee upande wa Rayana, binti ambaye anampenda sana Aidan, japokuwa kwao hali yao siyo ile kama ile ya Diana. Mambo vipi Raya? Poa vipi? Rayana, kwa nini unanifanyia hivi? Nakupenda Rayana, na ndiyo maana nikakuambia kuwa nataka kukuoa, sitokuchezea hata kidogo, niamini. Sauti ya mwanaume anayejulikana kwa jina la Hibu akatamka huku akiwa amepiga magoti chini ya Rayana. Rayana akamtazama kwa dharau na kumchambua kuanzia chini hadi juu, kisha akabinua midomo na kusema, huwezi kuwa na mtoto kama mimi, samahani eh. Rayana akasema hayo na kuondoka zake huku akimwacha Hibu akiwa haamini kama kweli ametemwa na Rayana. Kiburi hiki cha Rayana kimesababishwa sana na Aidan kutokana tu na mapenzi aliyonayo Rayana kwa Aidan. Orodha kubwa ya wanaume walikataliwa pale tu walipojaribu kumtongoza. Haikuwa rahisi kabisa kukaimu nafasi ya Aidan. Baada ya kumaliza mapishi ya jioni, akaweka chakula kwenye hotpot na kuondoka zake kuelekea barafu kwa mpenzi wake huyo. Akamkuta akiwa amelala huku kwenye paji la uso akiwa ameziba na bandage. Kitu cha kwanza kuhoji ni juu ya ile bandage. Mpenzi, vipi? Mbona bandage jamani? Rayana akauliza huku akimsogelea Aidan. Akamtazama usoni na taratibu akashindwa kuzuia machozi yaliyoanza kumtiririka. Usilie dia, hii ni kwa sababu ya kazi zetu, akasema Aidan na kupunguza machungu ya Rayana. Unajua sipendi kukuona ukiwa katika hali hii, Aidan wangu. Sipendi kukuona ukiwa na shida yoyote ile. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili tu niweze kukuburudisha mpenzi wangu. Nakupenda sana Aidan wangu. Nakupenda pia wangu. Maneno yenye hisia kali za mapenzi yakatoka vinywani mwao na kuwafanya wote watabasamu na kukumbatiana. Upande wa Diana, baada ya kumwacha Aidan akiwa anashushiwa kipigo na Bosco, Diana akapata wakati mgumu sana. Hakujua aanzie wapi kumwomba msamaha. Akainuka na kuingia chumbani kwake, akachukua simu na kutafuta namba ya Bosco, kisha akaipiga na kuambia, lazima uniambie na nitakusemea kwa baba. Kwa nini umpige mtoto wa watu? Kakukosea nini? Tena lazima nikuoneshe, unijui vizuri. Nakuchukia sana Bosco. Diana akaongea kwa hasira sana. Nisikilize basi mpenzi wangu. Tafadhali Diana, nakupenda mwenzio. Nilifanya vile kwa sababu ya pombe tu, sikuwa na dhamira nayo. Bosco akaongea kwa upole na kumfanya Diana aanze kutukana matusi makubwa. Katika siku ambayo Diana aliwahi kukasirika, basi hii ndiyo siku ya kwanza yenye hasira zaidi. Alijua fika kuwa Aidan hawezi kumpata tena, na hata akimpata basi atakubali tena kuwa naye katika mahusiano. Wasiwasi juu ya usalama wake ulikwisha tamkwa kwa kinywa chake, na hapo ndipo alipojiridhisha mbele yake katika ukumbi wa Mlimani City. Siku mbili zikakatika bila ya Diana kupokelewa simu kwa Aidan. Akajikuta anakosa raha kabisa. Akachukua gari bila ya mlinzi wake na kutoka nayo nje. Safari ya kwenda Mbezi Beach kwa Bosco ikaanza. Kichwani akaapa kabisa lazima mkomeshe. Akafika barabara kuu iendao Bagamoyo na sasa akapita mataa ya Mwenge kwa mwendo kasi, akaongeza kasi ya gari. Baada ya dakika kama 15 alikwisha fika nyumba ambayo imezungukwa na bustani ya maua. Akapiga hodi na akafunguliwa na mlinzi. Hakuongea, akaingia moja kwa moja hadi ndani, akamkuta Bosco akiwa amejilaza kwenye sofa, huku pembeni akiwa na chupa yake kubwa ya pombe aina ya whisky. Akamrukia na kuanza kumpiga makofi kwa fujo, huku akilia kwa uchungu. Vibao hivyo havikuweza kumwasha Bosco ipasavyo kwa sababu tu ya Diana kuwa na mikono laini. Bosco alivyoona vile akamgeuza na sasa Diana akakaa chini. Diana hakuweza kumdhibiti Bosco kufanya kitendo kama kile, akajikuta ameingia katika penzi bila kutarajia. Hatimaye na yeye akajikuta akimwachia Bosco afanye anachotaka. Turudi upande wa Aidan. Heka heka za Kariakoo huanza mapema sana pale tu dunia inapoanza kuingiwa na mwanga hafifu, huku ukisaidiwa na mwanga wa taa mbalimbali. Wafanyabiashara hudamka asubuhi na mapema na kufungua maduka yao. Hapo huanza kujipatia wateja kwa mgawanyo. Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kwa jina la machinga, kwa sasa wanawaita mawinga, wakamwaga bidhaa zao na kuzitangaza. Hali ikawa tofauti kwa makabwela ambao hufanya kazi ngumu zaidi ya kipato wakipatacho kwa siku. Kazi ya kusukuma mkokoteni pamoja na kubeba mizigo ni kazi ambayo inahitaji nguvu za aina yake. Naam, hiyo ni sehemu ya 5 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Je, ni kipi ambacho kinafata? Usikose kufuatilia sehemu ya 6 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Binti Rayana.